Karibu Tuzo Online.
Hatimaye serikali imetoa msimamo wake kuhusu kampuni ya GSM kudhamini timu zaidi ya moja na kueleza kuwa hilo wanawaachia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kuwa ndio inaangalia sheria. Hatua hiyo inakuja baada ya hivi karibuni GSM kutangaza kuzidhamini timu za Pamba na Coastal Union ya jijini Tanga, ukiachilia mbali kuwa bado wanawadhamini Yanga Sports Club. Na kutokana na hilo, wadau mbalimbali wa mpira wa miguu wamekuwa na mtazamo tofauti, huku wengine wakihofia huenda GSM ikaingilia katika kupanga matokeo. Sasa kila mmoja alikuwa anataka kusikia kwa upande wa serikali wao wanalizungumziaje swala hilo. Sasa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa amesema hawaoni kama lina shida endapo sheria zitafuatwa. Ni mnukuu kile ambacho amekisema waziri Bashungwa. Ukiachilia mbali TFF, pia tuna baraza la michezo BMT ambalo lipo karibu katika kusimamia sheria hizo. Hivyo sioni na wala wananchi wasio na shaka katika hilo, kwani kama kutatokea ukiukwaji wowote hawatasita kuchukua hatua kwa mhusika. Pia Bashungwa amesema katika suala hilo la udhamini wa GSM watu wasitie shaka nalo, kwa kuwa kama ni sheria za mpira zipo, hivyo endapo kutaonekana kuwa kuna mambo tofauti, basi wahusika watawajibishwa. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia baada ya kusikia kauli hii, wewe mategemeo yako yalikuwa ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.